Klabu ya soka ya Yanga imetangaza rasmi kuachana na kocha wake msaidizi Shadrack Nsajigwa baada ya nahodha huyo wa zamani wa Yanga kumaliza mkataba wake kama kocha msaidizi. Akizungumza katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani, Katibu Mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema mkataba wa Nsajigwa umeisha na wanamshukuru kwa mchango wake kwa klabu kwa muda wote aliyokuwa kazini na sasa wanatafuta mbadala wake.
Mkataba wake na klabu ulikwisha kitambo kidogo, na klabu ilikuwa nafikiria pia kumuongeza, lakini ilikuwa na sita kidogo kutokana na hali halisi ambayo ilikuwa imejitokeza, kwa maana ya kwamba performance na of course mpira haujifichi. Kwa hiyo bado kusema kweli anahitaji kupata kidogo experience kwa timu kubwa kama Yanga, inahitaji kidogo mtu ambaye amekuwa na uzoefu wa kutosha. Sasa mimi kwa maoni au kama mdau pia katika ufundishaji, bado kidogo experience ilikuwa inahitajika ajifunze zaidi. Sasa nafikiri labda pia mwenyewe aliona kwamba pengine viatu vya Yanga ni vikubwa, kwa hiyo akaamua kuondoka, na sisi kama sisi hatuwezi kumlazimisha kwa sababu kuondoka kwa mtu ni utashi wake mwenyewe na ni ajira yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi hatuna la kusema zaidi, niseme tu kwamba ametoka, basi tutaangalia namna ya kujaza nafasi yake ili kuweka mtu ambaye anaweza kuwa na sifa, mwenye viatu sahihi ambavyo vinaweza vikamfiti kuiongoza Yanga.
Wakati huo huo, Charles Boniface Mkwasa ameomba wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa wanachama wa klabu hiyo utakaofanyika Jumapili ya wiki hii.
Mkutano upo kama ulivyopangwa kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 2010, na mkutano utafanyika katika ukumbi wa bwalo la polisi, Police Officers Mess, Oysterbay au Masaki, maeneo ya Masaki. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni tulivu, linaweza lika accommodate wanachama wote, na tunaamini kwamba wanachama wote na Yanga na wanachama wengi, kwa hiyo wanaweza kuwa wengi sana. Kwa hiyo pale pana access ya kuweza kuwazuia au kuweza kuwa hold wanachama wote kwa ujumla wake. Kwa hiyo taratibu zote zimekamilika na mkutano utaanza saa 4 asubuhi. Tunajua siku ya Jumapili ni siku ya ibada, kwa hiyo kuna wanachama wengine watataka kwenda kanisani au kwenye makanisa yao mbalimbali, pengine watapata fursa hiyo kwenda kwenye misa za mwanzo ili waweze kuhudhuria kikao. Mkutano huo ni muhimu sana kwenye historia ya klabu ya Yanga kwa sababu kuna vitu vingi vya msingi vinatakiwa vizungumzwe. Kwa hiyo niwasihi au niwaombe wanachama wajitokeze zaidi kwa sababu kutakuwa na maamuzi mengine ya msingi zaidi kwa mustakabali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wale ambao bado wako wana sita sita kulipia kadi zao, huu ndio wakati mwafaka wa kulipia kadi zao ili waweze kuwa halali, kwa sababu katiba yenyewe inazungumza kama mtu kama mwanachama kama hajalipia kadi yake kwa muda uliotakiwa, basi anakuwa hawezi kuruhusiwa kuingia kwenye mkutano.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.